Mambo yalivyo katika eneo hilo la Olposimoru na Olenguruone huko katika mpaka wa kaunti ya Narok na Nakuru. Tunaungana na mwanahabari wetu Enoch Sikolia ili atueleze zaidi. Enoch.
Naam, asante sana Swale. Bila shaka vilivyosema ni katika eneo hili katika kaunti ya Narok, lakini kumbuka kwamba ni machafuko ambayo yameshuhudiwa kati ya kaunti za Narok na kaunti za Nakuru, maeneo ambayo yako katika mpaka huo, eneo la Olposimoru likiwa katika eneo hasa la Narok. Lakini kwa sasa nacho ama mambo ambayo tumeweza kushuhudiwa ni kwamba katika eneo hili polisi wameletwa kwa wingi sana. Tumeweza kuona maafisa wa polisi wa kutoka kitengo cha GSU, wale wa kutoka kitengo cha utawala yani AP. Tumeweza kuona polisi wa kawaida wako kwa wingi sana katika eneo hilo, na katika kila barabara, kila sehemu maafisa wa polisi wameshika doria. Tumeweza kuarifiwa kwamba hiyo jana usiku kulikuwa na kitendo ambacho karibu saa 7 hivi nyumba moja iliweza kuteketea ama iliweza kuteketezwa. Alafu kitu saa 10 hivi kulikuwa na vijana ambao walikuwa wamejikusanya usiku huo pande zote mbili, lakini maafisa wa polisi wakaweza kuwafurusha na hivyo hali ikakuwa ndio hivyo. Tumeweza kuzunguka katika baadhi ya maboma katika eneo hili ambayo sasa ni kama mahame, watu wamehamahama, watu ni kama walitoroka, wametorokea sehemu za mbali kidogo tu, si mbali sana, lakini tunaambia kwamba kuna mahali ambapo kuna maduka na nini hivi, wengine wameenda kuishi na wale watu ambao wanawafahamu. Lakini kuna sehemu, baadhi ya sehemu ambazo utulivu umerejea kidogo, huku maafisa wa polisi wakishika doria. Kuna sehemu ambazo tumeweza kuona kwamba wakazi wamerejea, wengine hata wamerejea mashambani, kuna wale wanalima. Tumeweza kushuhudia wengine wamerejea makwao, wametulia tu sasa katika boma zao, lakini wanasema kwamba hawezi kwenda mbali kwa maana hawajui hali bado. Wanasema kwamba kwao taharuki bado imetanda. Wanasema kwamba lolote na chochote chaweza kutokea kwa sababu mambo ambayo yamesababisha ghasia, mambo ambayo yamesababisha machafuko katika eneo hilo, masuala muhimu ambayo yamechangia pakubwa suala hilo bado hayajashughulikiwa, bado hayajazungumziwa.
Naam, Sikolia, kama unanisikia, ni kiini haswa cha mapigano haya kati ya jamii hizi mbili ni kipi haswa? Kitu gani kimesababisha watu hawa majirani walioishi miaka mingi waanze kupigana sasa?
Sababu ambayo imejitokeza wazi ni kwamba kulikuwa na wizi wa mifugo. Mifugo ng'ombe wanane waliweza kuibiwa, na hivyo basi jamii hizo mbili zikaanza kuzozana na wakaanza kupigana. Lakini kuna sababu fiche, sababu ambayo wengi wanazungumzia chini chini, na wanasema kwamba suala kuu hapo ni shughuli ya serikali ya kuwafurusha watu kutoka msitu wa Mau. Na wanasema kwamba huenda hii ni njama tu ya wale ambao wanapinga shughuli ya serikali ya kuwafurusha watu kutoka msitu wa Mau. Kuna wale hata wanasema kwamba lengo kuu la kuanzishwa kwa vita hivyo ni kuhakikisha kwamba kamishna wa kaunti ya Narok Bwana George Natembeya ameweza kuondolewa katika eneo hilo. Kumbuka kwamba amekuwa katika mstari wa mbele katika shughuli za serikali ama utekelezaji wa mpango wa serikali wa kuwafukuza wale ambao waliingia katika msitu wa Mau kinyume na sheria na kanuni za taifa, na wanasema kwamba hilo ndilo jambo kuu ambalo bado halijatajwa wazi, na wanasema kwamba machafuko haya yamechochewa kisiasa na si eti tu ni wananchi, si eti watu ambao ama wanakijiji ambao wameamua tu kuvamiana na wameanza kupigana. Wanasema kwamba hili ni tukio ambalo limechochewa kisiasa.
Naam,
Kumbuka kwamba eneo la naam,
Sikolia, unadhani hawa waliofurushwa kutoka majumbani kwao kwa sasa wanaishi wapi?
wengi kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba wamesonga mbali. Hatujawapata wengi. Tumepata labda jamii moja tu ambayo hao hawakuchomewa, lakini jirani wao walichomewa. Hao ndio wamerejea sasa leo. Wamerejea, wamekaa hapo ngaja katika ile hali ya kiwewe, lakini wanasema kwamba wale ambao walichomewa ni kama walienda kutafuta jamaa zao kukaa katika. Kumbuka kwamba serikali imeweka amri ya kutotembea ama kupatikana nje baada ya saa 12 jioni na kabla ya saa 12 asubuhi. Hivyo basi wanasema kwamba wengi wao huenda wametorokea karibu na mahali ambapo jamaa zao wanaishi. Hatujathibitisha, lakini hivyo ndio wenyeji wanasema. Wanasema kwamba majirani wao ambao waliweza kuchomewa huenda wametorokea kwa jamaa zao.